Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 tutakuwa na muhadhara pale Dodoma mjini, mtaa wa Kikuyu, na wahadhiri mbalimbali watakuwepo. Mmoja wapo ni Ustadh Shafi, Ustadh Mazinge, Ustadh Ibrahim Bakos pamoja na Sheikh Suleiman Mbogo, na pale tutakuwa kwa muda wa siku 4. Kwa hiyo mfuatiliaji wetu Ustadh Shafii Online TV, tunataka tulale, tule na safari. Kwa hiyo unaweza kuchangia Ustadh Shafii Online TV kupitia namba hizo hapo. Unaweza ukachangia msafara mzima ambao unaenda kutetea dini yetu ya Kiislamu. Shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na inshallah tarehe 22 tutakuwa Dodoma, natamani tuende naye akaonyeshe vitu inshallah.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman. علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة فيها فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
صدق الله العظيم.
Tukawa tunapeana masomo mbalimbali, ni jambo ambalo halina utata. Ayamfauha shay'un in tasaddaqtu anha? Qala na'am. Mtume akasema ndio. Aliyesema ndio ni Mtume Muhammad. Watu wa elimu wako hapa, viongozi wako na maarifa ya ilmu yapo. Tunaambiwa tarkul istifsal yunazzalu manzilatal umumi. Tarkul istifsal, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watu wa elimu ya sheria, tendo kama hili, utaratibu kama huu, watu wa elimu ya sheria wanasema tarkul istifsal yunazzalu manzilatal umum. Kitendo hiki kinatambulisha ya kwamba sadaka ya aina yoyote inafaa kwa maiti. Tarkul istifsal yunazzalu manzilatal umum, yani Mtume kuacha kumuuliza Saad ni sadaka ya aina gani umekusudia, ili aiseme, alafu baada ya kuisema ndiyo Mtume amwambie sawa. Ile tarkul istifsal yunazzalu manzilatal umum, kwa kuwa Mtume hakumuhoji ni sadaka ya aina gani, kile kitendo cha kuacha kumhoji katika elimu ya sheria kinatambulisha kwamba hii ni sadaka ya aina yoyote itamfaa huyo anayelengwa. Na Saad ndivyo alivyoelewa. Saadi mwenyewe ndivyo alivyoelewa alipomuuliza ayamfauha shay'un in tasaddaqtu anha, Mtume aliposema tu naam, tayib, Saadi akaelewa ile tarkul istifsali ya Mtume basi kwamba sadaka ya aina yoyote itamfaa maiti wangu. Alichokifanya Saad ni kumtaka Mtume sasa amfahamishe, kwa sababu sadaka ziko aina nyingi, amfahamishe ni sadaka gani iliyo bora zaidi.
Saadi akamuuliza Mtume baada ya kupata jibu la kwanza kwamba sadaka ya aina yoyote itamfaa maiti, akamtaka kujua ipi ambaye ni bora zaidi. Saadi akamuuliza, ayu sadaqatin afdalu? Nimekubali ya Rasulullah, hebu naomba unitamkie ipi ambaye bora sana. Bora zote bora, lakini bora sana. Wote wanachuoni, lakini huyu mwanachuoni sana. Wote wana kilo, lakini huyu ana kilo zaidi. Unaona hapa tulipo hapo, kila mmoja na kilo, au kuna ambaye hana kilo hapo? Yuko ambaye hana kilo? Huyu jamaa na wembamba wake wana kilo? Anazo eh? Lakini wewe una kilo zaidi kuliko nani? Ayu sadaqatin afdalu. Alipolitaka hili Saad, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia saqiyul ma. Si inaeleweka? Akamwambia katika bora, katika sadaka zilizo bora ni wewe kuchimba kisima, alafu kichimba kile cha maji ukakitoa matumizi yake, thawabu zake, basi iwe kwa ajili ya nani? Na lolote lenye mlango kama huo. Kisima cha maji manufaa yake yanazidi Qur'ani. Sika mnanielewa hapa? Naomba msikilize vizuri. Ayu sadaqatin afdalu, ipi bora sana? Mtume akamwambia saqiyul ma. Sasa fanya mukarana ili ujue saqiyul ma ndio bora sana, inahitaji ilmu. Yani ili ujue kwamba sadaka iliyo bora sana ni saqiyul ma, ili ujue hapo yahitaji elimu. Sasa ndugu yangu na shekhe langu na fahari yetu Shekhe Miraji, yeye kama atamwandaa kijana mmoja kwa mapenzi yake, awe wa kumzaa mwenyewe, awe wa mtu mwingine, muda wa kuwa ni vere thakibi, akamwandaa kijana yeyote, akamsimamia masomo ya sheria ya kumtambua Mungu, malipo na thawabu na namna gani kwa ajili ya mama yake, huyu bwana Miraji shekhe huyu atakuwa amemfanyia sadaka bora mno mama yake. Ayu sadaqatin afdal? Saqiyul ma. Ili uweze kujua saqiyul ma, uwe nani?
Elimu.
Yani kwamba sasa wewe ukamtoa kijana ukamsimamia masomo ya sheria ya kutambua Mungu, alafu yule kwa ajili ya mama yako atasomesha watu wangapi? Atawaswalisha watu wangapi?
Wengi.
Atawaambia watu wangapi mema?
Wengi.
Atawakataza watu wangapi mabaya?
Wengi.
Atakuwa mwalimu huyu amefanya jambo moja kubwa mno ambalo litakuwa linaendelea kumpatia manufaa mama yake usiku na mchana, kama vile ambavyo yeye alivyokuwa katika tumbo la mama yake. Huyu Sheikh Miraji, mama yake hakumwacha usiku na mchana. Mama yuko katika tumbo la ardhi, huyu bwana anatakiwa amfanyie mama yake kitu ambacho kitamfaa usiku na mchana, kama vile ambavyo yeye Sheikh Miraji alivyokuwa katika tumbo la mama yake, mama yake hakumwacha usiku wala mchana, safarini au akiwa nyumbani. Saqiyul ma. Ka utaratibu haka mmekapata wapi? Mbona mmerundikana? Mara huyu atie Fatiha, mara mwingine sijui asome Wasila Tushafi, mara mwingine sijui aseme kitu gani. Huu utaratibu mmeupata wapi? Cha kutazama tu ni kwamba je, utaratibu huo unatofautiana? Utaratibu huo unagongana na Qur'ani? Utaratibu huu unavunja Qur'ani? Utaratibu huu unavunja hadithi?
Au utaratibu huu unakwenda sambamba na hadithi?
Tayeb.
Na kwa kuwa hao wote waliokaa hapa ni wajuzi, na kwa kuwa tumekuja kwa ajili ya hili, mimi siogopi, najua ninachokifanya ni kitu gani. Na maswahaba walijua kuanzisha kitu ambacho hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakifanya, kukianzisha muda wa kuwa kinaendana tu na Qur'an na hadithi za Mtume, maswahaba walielewa hivyo. Kwa hivyo utaratibu huu mliokaa huku, wanawake wamekaa kule na mashekhe wamekaa huku na hivi, si dhambi bwana, si dhalala. Kwa nini? Siku moja Mtume anaswalisha, naomba unisikilize vizuri, vikao hivi gharama shekhe.
Tayeb.
Mtume anaswalisha, sahaba wake mmoja ni Rafi yuko nyuma na wengine naomba unisikilize vizuri habibi. Wakati Mtume ametoka kwenye rukuu anarudi kwenye itidal, Mtume aliposema sami Allahu liman hamida, huyo bwana huko nyuma huko akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hili neno huyu bwana hajafundishwa na Mtume. Hii kusema hivi ni ibada si ibada?
Ni ibada.
Naomba tuelewane, ni ibada si ibada?
Ibada hiyo.
Amefundishwa na nani? Anakwenda motoni?
Hapana.
Anakwenda motoni?
Hapana.
Amesema hajasema?
Amesema.
Kafundishwa na nani? Kaelekezwa na nani? Sikiliza kitu. Swala ikaisha. Wakati swala inaendelea, yule bwana wakati anasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya swala anawaona malaika wengi wanagombania kuandika thawabu na malipo ya lile neno ambalo huyu bwana kalitamka na hajafundishwa na Mtume, hajapewa cheti na Mtume aseme ile habari. Swala ilipomalizika Mtume akauliza, nani alisema maneno fulani hapa? Yule swahaba akasema mimi. Akamwambia nimewaona malaika wengi 30 wadogo. Hiki alichokifanya kafundishwa na nani? Kaelekezwa na nani? Basi ikiwa alichokifanya mtu ambacho hajakifanya Mtume hakina maana mpaka aambiwe na Mtume, kwa ushahidi huu alikuwa yule malaika au wale malaika hawakutakiwa kuandika chochote mpaka swala imalizike, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama amwambie bwana, we nani kasema haya maneno? Alafu yule bwana akisema ni mimi, alafu Mtume amwambie sasa vile ulivyosema sawa. Basi hapo ndio wale malaika wafanye nini?
Waandike.
Waje kuandika. Ingelikuwa hali ni hii, mimi na wewe nisingekubali kukaa na kutengeneza mazingira kama haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam labda hakukaa kikao cha staili hii. Lakini kwa kuwa malaika walianza kuandika kabla Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hajamwambia yule bwana na kumruhusu, ni dalili ya kuonesha kwamba vikao kama hivi na utaratibu ambao hauvunji sheria ni vikao na ni utaratibu unaokubalika. Ndugu yangu, nikuombee kheri na wote waliohudhuri hapa, Mwenyezi Mungu awajalilie kila la kheri. Lakini kila mmoja asimsahau mama yake kama vile ambavyo mama yake hakuweza kumsahau mama yako. Wewe wakati anakwenda kukata kuni, wewe uko tumboni, hajakuweka nyumbani, alikwenda na wewe mpaka kule. Lakini alipoumwa mama yako anakwenda kufanya matibabu yake, hajakuacha.
Wewe ukiwa katika tumbo lake. Leo mama yako yuko katika tumbo la ardhi, hutakiwi kumwacha hata kidogo.
Naam.
Ya kusema ni mengi,
Tayeb.
lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoa habari bi anna min anfa'i sadaqati lilmayyit as-sadaqata al-jariya allati tabqa manfaatuha ila atwali ajali mumkin. Idha shaba al-ghurabu, idha shaba al-ghurabu ataitu ahli wa sara al-qaru kallabani al-halibi.
Tayeb.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah. Tuseme jazakallah. Inshallah. Jazakallahu khaira. Inshallah.